Habari za asubuhi, umeamkaje huko wa ndugu? Ni Naluvumbu Kibambala nakuja kwenye mic. Nakuja tu juste kucadrer aka ka petit audio ka mzee Muhivwa.
Mubwire Bagumino kandili ba Twigwaneho babatabale. Mushulike yabo Babembe kubayimule bagaluke mwabo. Muyibike kugumana Banyamulenge bene winyu, mutabale otwaya uyo Yakutumba tahike mohe. Koko data bakuhikize eyo ndumwa, mukolese byebyo byebyo, mushulike abo bandu kera bahinduka bakola balwisa mwehe. Tayemere bayije balwikiza mu twaya muli abana n'abakazi. Koko kongwa.
Nimwambia ya kwamba hakuna vita inaweza tokea kati ya Mfuliru na Mbembe. Tumeshaoana mpaka 80%. Na nikwambia ya kwamba sisi tuna vita na Mnyarwanda ambaye wewe ulisema ya kwamba tuite Gumino, tuitwe Twirwaneho. Hao ndo maadui zetu, hao ndo maadui zetu. Ni kama vile shetani na Mungu hawawezi kutanana wala hawatakutananaka, na ni hivyo hivyo na sisi na wale Wanyarwanda wenyewe, wewe uko nasema hatutakutananaka hata siku moja. Na ni kuambie mzee wetu Muhivwa ya kwamba sisi tuko imara, kwenye tulitoka ni mbali sana. Wafuliru, Wabembe, Wanyindu, kwenye tulitoka ni mbali sana na hii vita. Tulikuwa tulinyanyasika, tulikuwa ni peuple ambayo yenye haikukua na amani, tulikuwa ni peuple ambayo ilikuwa inazaraulika. Wanyarwanda walikuwa wanaanza tutetemea mkinywa, Wanyarwanda walikuwa wanaanza tubebesha sijui nini, walikuwa wanaanza tunyonyesha watoto wa mama wenyewe walifiwa na watoto. Wanyarwanda walikuwa wanaanza kutuua usiku mchana, kweupe tu mchana hivi anakuua. Wanyarwanda walipasua mama zetu matumbo, waangalie nini. Wanyarwanda walifanya mengi, walipora mali zetu, walinyang'anya kila kitu, mpaka Uvira kunapatikana eti quartier bien mal acquis. Wanyarwanda walifanya mabaya mengi ambayo nafikiri kuyasamee sio rahisi kwa mwanadamu. Sasa wewe ndo huko natuelekeza ya kwamba tuende kwa wale wale maadui. Hapa juzi juzi bado vidonda viko bado vibichi. Walifanya mamasakre Mho Plateau, masakre ya Bijombo, masakre ya Mikenge, masakre ya Kipupu, masakre ya Bilolombili, masakre ya Chakira, masakre ya Bigaragara, masakre ya Makobola, masakre za wapi, masakre za Kakungwe. Ni masakre nyingi zaidi na zaidi na zaidi. Sasa huko natuelekeza twende kwa adui, haitawezekana hata siku moja. Ngoja ni fera pele kwa ndugu zetu wa Bembe ya kwamba tuwe na amani. Adui tumeshampiganisha miaka 7 hii, tuko tunapiganisha adui miaka 7 hii, tuko tunapiganisha adui Mnyarwanda ambaye anaungwa mkono na wazungu ambao wana projet ya balkanisation ya nchi yetu, lakini tuwaambia kwamba hawataweza. Na niambie mzee Muhivwa ya kwamba hiyo haitatokea, hiyo haitatokea. Na hii audio ambayo iko nazunguka zunguka, niambie ndugu zetu wa Bembe ya kwamba mwenye aliongea ye peke iko responsable, iko responsable ye peke. Anaita watu waende kugasia tribu ku tribu zipigane, anajua consequence ataiweza. Sisi kama vile wa leader, sisi kama vile wapatriote wazalendo tumekataa katukatu, na hii audio ya Muhivwa imwishiemo kama yeye mwenyewe aende achukue familia yake ndo apeleke kwa hiyo vita, lakini sisi hatutapigana vita ya kijinga, hatutaikubali. Niambie ndugu zetu wa Bembe, Wafuliru, Wanyindu, Wavira ambao wanapatikana mteritwari ya Fizi na Wamushi na zingine kabila ya kwamba tuwe na amani, hakuna vita kati ya CNPSC, hakuna vita kati ya FABB. Wote wako huko juu kwenye milima ya juu, na wote wanatulia wakiangalia namna gani watafuatilia adui.
Niwaambie ya kwamba watu wa barabara hii ya Bashikalangwa, barabara ya Mkera, Rutu Mwenga, barabara zote tu nimero 5, niseme wapi, kwote tunaomba kuwe amani. Hakuna vita ambavyo CNPSC iko na movement yoyote ya wazalendo territoire ya Fizi. Hakuna vita ambavyo FABB iko navyo juu ya movement fulani ambayo inapatikana mteritwari ya Fizi ya wazalendo. Sisi wote tuna adui ni M23, tuna adui ni Mnyarwanda, tuna adui ni Mtusi ambaye iko nataka kuja kubalkaniza nchi yetu. Ndio tunaye adui mmoja ni Makanika. Kama leo vijana wangali mho plateau kufro, kama leo mzee William Yakutumba bado yuko juu kwenye Haut Plateau, ni kwa ajili ya kupigania nchi yetu, ni kwa ajili ya kumchapa adui. Na yule yeyote atajiunga na adui atapata cha mtema kuni, na yule yeyote atakuwa ngambo za adui atapata cha mtema kuni. Kwa hiyo niwaambie ya kwamba rahia ambao ni rahia wa kawaida watulie, na wengine rahia na wasiogope, hapana. Hakuna FABB mwenyewe atakuja kuwatakia rahia wala kuja kuwatake mtu fulani. Hakuna CNPSC itaweza enda kuwatakia mtu fulani wala mtu fulani. Kwa hiyo raia wote wakae kwa amani, kwa umoja, maana sisi wote ni wamoja. Tusiharibishe zile sifa zetu ambazo tuko nazo, ambazo tumeshazifanya, vita ambavyo tumeshavipigana mpaka dunia yote ikatingizika kwa ajili ya mambo madogo madogo, kwa ajili ya audio ya mtu ambaye haiko hata kolabo wetu, ni kolabo wa Wanyarwanda. Hapana. Kwa hiyo nawahamakia na ninawaambia kwamba tuwe imara na tuwe ngangari, tusiogope, tusibabaike. Adui ana mbinu nyingi. Hizo ndo mbinu za adui, hizo ndo mbinu za Wanyarwanda Watusi kutaka kuchonganisha hawa na kuchonganisha hawa ili wapatie pale njia ya kuingililia pale. Kwa hiyo kazeni roho, simameni imara, upendo na amani, hiyo ndo devise yetu ya kutuweka pamoja na kupiganisha Mnyarwanda, kupiganisha adui ambaye tunamjua, ambaye tumeshamuidentify, ambaye kila mara kwa mara anaendelea kuagrese nchi yetu. Sio leo, ameshaleta karibu projet 5 6 na zaidi, iko na projet 10 ambazo za kuagrese nchi yetu na za kubalkanize nchi yetu, lakini niwaambia kwamba hawataweza. Kwa hiyo nawashukuru na nawaambia kwamba tuwe na amani, chochote kile kitaweza tokea ni lazima tukiregle na kila kitu kitakuwa sawa. Asante sana.